Kwa majina naitwa ORIA TIBIM kutoka Siaya County, Senator coming 2027. Kuna watu naona wananipinga huku kule, na nikichukua hiyo kiti wewe ya ama enda Uganda. Mr. Speaker, saa hii kuna kitu nimegundua. Kuna mtu ametoka kuongea hapa, member ametoka kuongea hapa. Kuna kitu nimegundua kwa hiyo member. Tunataka sisi kama wananchi, sisi kama Wakenya, njia yenye inatoka Uganda ikikuja Kenya iwekwe block. Njia yenye inatoka Tanzania ikikuja Kenya iwekwe block. Kwa sababu nimegundua Mkongo anatoka Kongo anajua Kijaluo. So unaweza dhani huyo ni Mkenya, Mr. Speaker. Unaona? Huyo jamaa anasema eti William Samoei Ruto yani amejaribu, na nimemwangalia hata sura sio Mkenya. So Mr. Speaker, Mr. Speaker, Oria TIBIM, Mr. Speaker, hatutakubali watu wa nje, watu wa nchi zingine wanakuja wanasema shida za nchi yetu. Ongea mambo ya Mkongo ama uza kahawa. Tumewapatia chance ya kufanya hadi biashara, bado munakuja munaongelea vitu zenye zinatuhusu sisi. Msituongelee vitu yenye inatuhusu. Umesikia wa Kongo? So nikienda kwa mada direct, Mr. Speaker, nimekasirika sana. Haufai kusema William Samoei Ruto has tried. Try what? William Ruto has try what? Na kuna watu wanafikiranga watu hawajasoma kwa hii floor. Eti mtu anasema eti the reason ati NHIF ilikuwa just funding of health. Kwani health inafaa kukuwa na funding? Unajua hizi ujinga muachane nayo bwana. People are educated here. Huyo ni Mkongo. Huyo ni Mkongo. Wewe rudi Kongo, rudi Kongo. Haya. Mr. Speaker, Mr. Speaker, as ORIA TIBIM tunasema tunaona eti Raila Amolo Odinga eti yako hapo juu. Lakini Raila wewe pia unasumbua sana. Lakini Raila Amolo Odinga hata kama uko hapo juu, unajua sisi Raila Amolo Odinga tunakuanga tu up na yeye wakati tushasikia the result. Obvious sisi tunajua result. Mimi kama Oria najua result yenye inaenda kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Sina stress.
Kwanza wale walikuwa wanataka msome namba plano ndio nifanye.
Sina stress. Hata nikiona news, unajua Citizen ndio inatangulianga na line nini nyekundu.
Ningesoma plano ningeomoka. Walikuwa wanataka namba yangu sana.
Eti breaking news, Raila Amolo Odinga has fall.
Watu wa nje.
Mimi siwezi stuka. Mimi siwezi stuka. Nilikataza Raila Amolo Odinga. Achana na mambo ya AU. Mimi kama mjukuu wako nimemwambia aache mambo ya AU, akule tu Kenya. Juu miaka yake imetosha, ye sasa time yake imefika ya kukula tu. Raila Amolo Odinga, yeye time yako ni ya kukula tu. Wachana na mambo ya AU. Wachana na mambo ya president. Time yako ni ya kukula, eti sasa yako juu. Juu wapi? Unajua 2022 nilikuwa naona tu hey, Raila Amolo Odinga 2.7 million, Ruto 1 point. Nimefurahi ile mbaya. Kumbe sikukuwa najua result ya Raila Amolo Odinga. So nasema hivi. Nasema hivi. Nasema hivi kwa hiyo 1 minute. Nimesikia NATEMBEYA eti anasema Waluhya wamekaa nje kwa siku mrefu. Kwa hivyo 2027 wanasimama kama president ya hii nchi. So kuna kitu nimesoma kwa NATEMBEYA. Inamaanisha NATEMBEYA anasema eti Waluhya wamekuwa nje kwa muda mrefu. 2027 anataka kupresent Waluhya. Nataka kuambia NATEMBEYA hivi. Unasikia hata jina yake NATEMBEYA. Yeye na kazi yake ni kutembea, kuongea tu vitu hakuna. President kupata hii nchi ni ngumu. Hauwezi kuwa president kama sisi tujakuwa president. Pia sisi tunataka jamii yetu. Watu wa NYANZA Lazima wakue president. Ya kwanza ndio NATEMBEYA kuwe. So NATEMBEYA, we relax kwanza. Tutawapanga wakati tukishakula hiyo kitu tutawapanga nyuma. Hamuwezi kuwa president mbele yetu. 2022 Waluhya wawili walisimama wakaanguka.
Waluhya wawili walifanya nini? Walisimama wakaanguka. So sisi Wajaluo, Mjaluo, hakuna Mjaluo ashawahi simama. So 2027 ndio Jaluo original atasimama. Unasikia? Unasikia? 2027 ndio Jaluo original anasimama. So Natembeya, nataka kuambia Natembeya, mumesimama ya kutosha. Mukae chini, murelax, muone venye uongozi inachukuliwanga. Jaluo original sio mtu wa kuanguka anguka. Na ndio 2027 tunataka kuwafundisha venye hii kitu inafaa kuchukuliwa. Asante sana, Mr. Speaker.
ORIA.